La kwanza kwa upande wake yeye ni miongoni mwa sehemu muhimu sana katika hatua hiyo. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa uzinduzi huo.
Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba taaluma ambayo hapa mtaipata itatoa mchango muhimu sana katika dhamira yetu ya kukikuza na kukiendeleza Kiswahili. Kiswahili lazima kiendelezwe na Waswahili wenyewe. Wengine watatusaidia. Sisi ndio tuna dhima kubwa ya kuendeleza Kiswahili. Napenda ni wanasi sana hasa washiriki wote wa kongamano hili, muitumie vyema fursa hii ya kubadilishana utaalamu kwa lengo la kujifunza kutoka kwa wataalamu wote wa Kiswahili mabingwa waliobobea walioko hapa.
Dr. Shein ameyasema hayo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani Kikwajuni mjini Unguja katika ufunguzi wa kongamano la kimataifa la Kiswahili lililoshirikisha wataalamu wa Kiswahili kutoka sehemu mbalimbali duniani. Katika hotuba hiyo, Dr. Shein ameeleza haja ya kuitunza lugha hiyo na kuendeleza, na pale panapokuwepo wageni basi waandaliwe mazingira ya kuweza kupata machapisho ya lugha zao, lakini lugha ya Kiswahili ndiyo itumike, huku akieleza kuwa tangu miaka ya awali ya iliyokuwa Tanganyika na sasa Tanzania bara na Zanzibar, baada ya kujikomboa zilitambua umuhimu wa kukienzi na kukitunza Kiswahili.
Kwa upande wa Tanzania bara, hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati akilihutubia Bunge la Taifa mwaka 1962 alitumia lugha ya Kiswahili kabla ya lugha hii haijatangazwa kuwa lugha rasmi ya taifa la Tanzania mwaka 1967. Katika mwamko huo basi vile vile ilianzishwa Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA. Hapa Zanzibar, muasisi wa mapinduzi yetu matukufu hayati mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume katika mwezi wa Machi mwaka 1964 alitangaza kuwa lugha ya Kiswahili ndio lugha rasmi ya taifa la watu wa Zanzibar.
Kufuatia hatua hizo za kutoa matamko ya kisera, Dr. Shein ameeleza kuwa serikali zote mbili zilianza kuunda taasisi za kukikuza na kukiendeleza Kiswahili. Aidha, Dr. Shein ameongeza kuwa hivi sasa Kiswahili ni lugha inayotumiwa na watu takribani milioni 150 duniani, ambayo ni lugha ya Kiafrika inayoongoza kwa kuwa na watumiaji wengi, pamoja na kuwepo zaidi ya vyuo vikuu 100 duniani vinavyofundisha lugha hiyo na vituo vya redio zaidi ya idadi kama hiyo. Dr. Shein ameeleza kuwa mwitiko mkubwa wa washiriki wa kongamano hilo la Kiswahili la kimataifa hapa Zanzibar ni kielelezo cha watu kuelewa umuhimu wa Kiswahili na ni ishara nzuri ya kuimarika na kukubalika kwake. Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza makosa kadhaa ya matumizi ya maneno mbalimbali katika Kiswahili.
Kwa wakati tunazungumza lahaja, tuzungumzeni lahaja. Tukizungumza Kiswahili fasihi na sanifu, tuzungumze Kiswahili fasihi na sanifu. Mimi si bingwa wala si mtaalamu wa Kiswahili, lakini nimesomeshwa na mabingwa wa Kiswahili niliwataja hapa baadhi yao. Kwa hivyo nafahamu kidogo, lakini sifurahi Kiswahili kuharibiwa. Na niudhi sana, kila kufanya sina.
Hivyo kupitia hadhara hiyo, Dr. Shein ametoa rai kwamba kubainisha makosa ya matumizi yasiyo sahihi katika lugha kusisubiri wakati wa makongamano na kuitaka BAKIZA, BAKITA pamoja na wataalamu wote wa lugha hiyo kutekeleza jukumu lao. Sambamba na hayo, Dr. Shein amesisitiza haja ya kufikiria kuanzisha kituo maalum ambapo kazi mbalimbali za waandishi wa Kiswahili wa ndani na nje ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla zitawekwa pamoja na picha za wataalamu wao, huku akiishauri BAKIZA kwa kushirikiana na SUZA kuimarisha vipindi vya lugha ya Kiswahili kupitia redio na televisheni ili kuongeza ubora wake. Mapema akitoa salamu za vyama vya Kiswahili duniani, Dr. Mahiri Mwita ameeleza jinsi lugha ya Kiswahili inavyozidi kuimarika kutokana na mashirikiano ya vyama hivyo, ambapo Profesa Alwia Omar Saleh anayefundisha lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Indiana Marekani ameeleza jinsi ya lugha hiyo inavyozidi kukua duniani. Viongozi mbalimbali walihudhuria katika ufunguzi wa kongamano hilo la siku mbili, akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.